Haya anayojiandaa, hayo anayoyapanga, mbona hayaendani na aliokuwa tu akituambia anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Sasa huu mtihani mkubwa zaidi, maana bora aliokuwa haombi ukajua kama huyu, lakini anayeomba halafu akenda kinyume na yale aliyoomba au alioaminisha kwamba akiomba, huu ni mtihani mkubwa zaidi. Kwa hivyo kama ni maombi, niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuomba, na hasa wakati huu ambao bado tuna nguo yetu mpya tuliotoka nayo Ramadhani, kwamba laiti kama tunamkinai Mwenyezi Mungu, laiti kama tunamkinai Mwenyezi Mungu na dini yetu, basi tusingekuwa na mashaka leo katika nchi yetu. Maana leo tumefika pahala Makame ndo anakwenda kumpiga Juma, Hamadi anakwenda kumpiga Selemani. Watu ndugu wao kwa wao, sisi kwa sisi, tunapigana, tunahujumiana. Ukiuliza kinatafutwa nini? Kwa sababu tu mmoja ana cheo, mwingine anataka cheo, mwingine anahofia kisi mtoke. Tumefika hapo, tumefikishwa hapo, pamoja na kwamba tuna muongozo mzuri, tuna muongozo wa dini yetu. Na hawa wote, mpigaji na mpigwaji, muuaji na muuliwa, utawakuta walikuwa msikiti mmoja, nasali nao, pengine tumo wapigwaji na wapigaji. Tujiulize, maradhi yetu, shida yetu iko pahala gani? Maana uchaguzi ni jambo jema kabisa, na kwamba mmeamua ni jambo la ustaarabu, la kwamba mnakubaliana kwamba jamani, ukifika wakati huu, huyu mwenye dhamana ndio wajibu wa kwamba urudishe hesabu, watu wenzako waje wakupime. Ndio utaratibu tuliowekeana, au vipi? Kwamba tumewekeana utaratibu kwamba wewe umekuja ukaomba dhamana udiwani, umeomba dhamana ubunge, umeomba dhamana uwakilishi, umeomba dhamana uraisi. Sasa kwa nini tena unakata? Na dhamana hii si kuendesha mambo yako wala biashara yako. Dhamana hii ni kuendesha mambo ya wenzako. Sasa yaweje wewe sasa iwe shida kuja kurudisha hesabu?